Unafahamu ni kwa nini hawa wachawi wote hawawezi kufua dafu mbele babake Halima? Sasa leo hii bwana, niko hapa ili kusudi kukwambia ni kwa nini na ni kivipi kwamba babake Halima anakuwa na nguvu za kutisha mpaka wachawi wote wanakuwa wanamuogopa. Sasa kabla sijakwambia ni kwa nini, basi hakikisha umesubscribe hapo chini ili kwenda sambamba na movie zetu kila zinapokuwa zinatoka. Lakini pia angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ni siri gani ambayo leo ninakuja kukwambia kuhusiana na nguvu za babake na Halima. Sasa tunafahamu kabisa kwamba mzee huyu bwana amekuwa ni mzee tishio sana kwa wachawi wote. Wachawi wote wamekuwa wakimuogopa sana. Hata Kipesile kipindi ambacho alipata roho ya mtoto mchanga na akachinjwa mbuzi mweusi, lakini bado zile nguvu zake zilikuwa hazifui dafu kwa mzee huyu. Sasa ipi ni siri ambayo iko nyuma ya pazia ya kumuhusu mzee huyu ambaye anakuwa na nguvu ambazo ni za kutisha mpaka wachawi wanakuwa wanashangaa ni kwa nini mzee huyu anakuwa na nguvu za staili kama hiyo ambayo hata wenyewe hawajui nguvu hizo zimetoka wapi. Sasa leo hii nataka nikwambie hiyo siri ambayo babake Halima amekuwa nayo kwa muda mrefu sana na hakuna mtu ambaye anaifahamu. Sasa nakuibia siri tu. Tunafahamu kwamba babake Halima bwana hana mke wala ndugu yoyote tofauti na wanae wale wawili Buda pamoja na Halima. Sasa leo hii ninakuja kukuambia kwamba kumbe babake Halima kuna ndugu zake ambao alikuwaga nao na ambao walipoteza maisha, ambao walifanyiwa figisu na wachawi. Sasa babake Halima bwana alikuwa na mke wake ambaye ni mamake na Halima pamoja na mamake na Buda, lakini pia alikuwa ana mtoto wa kiume mdogo wake na Halima. Huyo mtoto alikuwa ni mtoto wake wa mwisho kabisa. Sasa huyo mtoto bwana, ni imepita kama miaka 3 katika movie hii, ni kwamba alifariki kwa ajali na alifariki katika tarehe za 29 za mwezi wa pili, na mtoto huyo alifariki kwa kufanyiwa figisu au kwa kutolewa kafara na wachawi. Na ukizingatia sana mtoto huyo ambaye ana historia hiyo niliyokuambia ni huyu Uncle Maiti ambaye alifufuliwa pamoja na mamake Kipesile na Kipesile ili aje kuwa mpenzi wa Madam Mariam. Sasa siri hii nakuibia kwamba kumbe yule Uncle Maiti bwana ni mtoto wa babake na Halima, yani ni mdogo wao wa mwisho wa Buda pamoja na Halima. Siri hii hautokuja kuiona katika episodi zinazofuata, lakini pale ambapo utakuja kuona babake Halima akimshangaa huyu Uncle Maiti, basi ufahamu kwamba huyu mtoto ni mtoto wake kabisa na alifariki miaka mingi iliyopita. Na mama yake na Kipesile hafahamu kwamba huyu Uncle Maiti basi ni mtoto wa babake na Halima, kwa sababu yeye mamake na Kipesile muda mwingi sana alikuwa kijijini huko, na wachawi ambao wako pale town basi ni wachawi ambao walimfanyia figisu yule mtoto, basi akawa amefariki na muda mrefu umepita. Basi mamake Kipesile na Kipesile wakagundua kwamba ile sehemu palikuwa pana roho ya mtu ambayo ilikufa kwa ajali na ikazikwa sehemu hiyo. Na babake Halima kitu ambacho anafahamu ni kwamba kijana wake alipotea tu katika mazingira ya kutatanisha. Sasa kijana wake alipopotea, babake Halima hakufahamu kwamba huyo kijana yuko wapi, lakini kijana huyo bwana ni kwamba alichukuliwa na wachawi akawa amefariki na ajali. Basi wachawi wakaweza kumzika hiyo sehemu, na wakati huu tena basi wameweza kumfufua bila kufahamu kwamba kijana huyo ni kijana ambaye ni mtoto na babake Halima. Sasa nguvu ambazo babake Halima alizonazo ni kwamba baada ya kumpoteza mke wake kipenzi pamoja na kijana wake, basi kuna mahali kwa mganga alienda. Alivyoenda kwa yule mganga, basi yule mganga akampatia nguvu kubwa sana, nguvu nyingi ambazo zilikuwa za kwenda kulipiza kisasi cha mtoto na mke wake ambao waliuawa na wachawi. Sasa leo hii bwana, nimeweza kukupatia siri ya nguvu za babake Halima, na nguvu hizo basi hakuzipata hapa Tanzania, na nguvu hizo za kichawi amezipata huko nje ya nchi. Sasa utakapokuja kuona episodi zinazofuata kwamba babake Halima anamshangaa sana huyu kijana ambaye ni Uncle Maiti, basi ufahamu kwamba basi huyu kijana ni kijana wake ambaye alipotea miaka mingi sana iliyopita, basi alikuwa ameuawa na wachawi. Sasa ili kuendelea kupata movie zetu kwa wakati na kupata episodi zinazotoka kwa wakati zaidi, hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia niachie comment yako hapo chini. Je, wewe ulikuwa unafahamu kwamba Uncle Maiti ni mtoto wa babake Halima au ulikuwa haufahamu? Basi acha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakidhani, lakini pia endelea kuwa pamoja na sisi katika movie hii. Basi mpaka wakati mwingine, bye bye.